Majina ni Francis Wadali kutoka Mguwa. Nimepatwa na msiba hii ya nyumba kuchomwa na mtoto hii. Na mimi ningeomba muhisani wanisaidie, maana sina mahali pa kulala, sababu kila kitu kimeungua mpaka hasa kwa siku ya leo tena naenda kulala kwa baridi. Baridi imenishinda, hata kila kitu chochote cha kujifunika hakuna. Nyumba imechomwa sababu ya hii baga, ati mtoto alikuwa anataka saa ile tu anahitaji iwe imekuja, na kuchelewa tu kidogo, sasa nakuta nyumba imechomwa mpaka nashindwa ni kitu gani kiliingilia ndani. Huyo mtoto ni wa miaka 22 na saa hii amepotea, simuoni.
Mi naitwa Rose Makungu kutoka Mguva. Hii ndio boma yangu. Sasa mtoto alianza kisirani, akachoma nyumba na kila kitu imechomeka. Hadi hata manguo zangu zote, sinako hata nguo ya kuvaa, niko tu vile mnaniona hivi. Sasa ningependa serikali anisaidie kama anaweza nitengenezea mahali penye naweza ishi, hata ikuwe mahali kidogo, naweza shukuru. Akaniambia chenye nimesema, mi nataka tu niletee bagi yangu, kama sio hivyo mi nitakupiga. Nikamwambia mimi huwezi nipiga kwa sababu we mwenyewe ndio ulitoka na bagi huko ukakuja ukapea huyo msichana kwa mkono na akapanga mamboga akafanya nini, akaenda nayo. Akaniambia nimekwambia hii kitu utoke kwa hiyo shamba. Vile nilikuja si kumpata na nikapata nyumba imeungua, hata yadi yake imeungua, kila kitu. Sasa mi niko tu hivi vile mnaniona tu hivi.
Kwa majina Jodha Mogasi, ni jirani wa muhusika. Ni jirani yangu vile anaweza kujisaidia, hata sisi tumeshindwa, tutamsaidia na njia gani? Tunaomba serikali tafadhali jaribu kusaidia.
Mimi nilitoka nje nikaona tu nyumba inaungua, nyumba zote zimeungua, na kijana ndiye alichoma hizo nyumba na amepotea. Tangu jana hatujamuona, sijui ako wapi.